Niliona kwa heshima ya pekee ya rafiki yetu ambaye amekuja kututembelea hapa baada ya ushindi mkubwa aliyoupata Malawi, jina lake lisifutike Dar es Salaam. Na ninashukuru viongozi wa wizara husika walikubali na Mheshimiwa Rais amekubali. Mheshimiwa Rais, asante sana kwamba jina la Chakwera litabaki hapa Tanzania na hasa Dar es Salaam, kwenye mji wa Wazaramo ambao wanaukimbia Dar es Salaam kila siku. Dar es Salaam oye! Rais wa Malawi oye! Mheshimiwa Rais, kama ulivyozungumza, wewe ni rafiki wa Tanzania na mahusiano katika nchi hizi mbili na upendo wa mataifa haya upo kwa muda mrefu. Huu mradi nimeambiwa tangia ulipoanza unashughulikiwa na kampuni ya Henan Construction Co Limited. Mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi wa 7, haujamalizika. Na hili lazima tu Mheshimiwa Rais niliseme kwa dhati, kisingizio ni corona. Mimi nataka wafanye mpaka wao wanafia hapa na corona, jengo limalizike haraka. Kwa sababu saa nyingine, I'm very sorry Your Excellency, I have to say this openly. I'm not so impressed with the way the work is going. Mkataba huu ni wa bilioni 71. Mkataba ulikuwa umalizike mwezi wa 7. Leo ni mwezi wa 10. Na waziri alikuwa anazungumza hapa, wanatakiwa kukabidhi mwezi wa kwanza. This is not fair. Kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza ni miezi 4. Palitakiwa watu wawe wanafanya kazi hapa, wanaingiza pesa. Palitakiwa hiyo employment ya watu 10 iwe hapa katika kipindi cha miezi 4. Hiyo miezi 4 nani atakazozilipa hizo fedha na kuzifidia? Na ndio maana nalisema hili mradi ni mzuri, lakini utekelezaji wake ni very poor. Na hili nalizungumza mbele ya rafiki yangu Mheshimiwa Rais wa Malawi. Haiwezekani watu watafute visingizio vya corona. Kwanza effect ya corona katika nchi hii ni so minimal. Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi. Dar es Salaam oye! Tukienda kwa utaratibu huu, miradi mingi itachelewa. Na mimi nimeumbwa kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na ninazungumza mbele ya Baba Askofu mstaafu Dr. Lazarus Chakwera. Haiwezekani hawa makandarasi, Henan is a good contractor, but you are delaying the project. We can't tolerate that stupid things. Ifike mahali viongozi wa Dar es Salaam mlielewe hili. Hizi ni fedha za Watanzania maskini, wamewekeza hapa ili kusudi wapate faida ya mradi huu. Kwa hiyo haiwezekani mnasema corona, baadaye mtasema mvua, baadaye mtasema jua, baadaye mtasema matope. Haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji, wewe ndio ulisaini mkataba huu. Nataka mradi huu kabla ya mwezi wa 11 huu umemalizika. Hakuna extension. Mwezi wa 11 wafanye kazi usiku na mchana. Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo.
Hapa mainjinia wa mkoa wa wilaya usimamie huu mradi bilioni 71. Ninaambiwa hapa patakuwa panapakiwa magari 1000 mabasi. That's fine. Ninaambiwa patakuwa na pakiwa taxi 280 kwa siku. Good. Ninaambiwa patakuwa na maeneo ya bodaboda na bajaji, na patakuwa na eneo la mamalishe na babalishe. Hii ni safi, kwa sababu mwezi wa 7 walitakiwa wawe hapa, na mimi nilisimama pale barabarani siku moja nikawaambia ni lazima wapate mahali pa kufanyia biashara. Na huu ndio Tanzania wa kujali watu maskini waweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa, ninajua mkuu wa mkoa wewe ni mgeni hapa, lakini badilika, uwe mkali, usiwe shehe au askofu. Ni lazima watu watimize wajibu wao. Kwenye contract kuna liquidation damage ambayo iko kwenye mkataba, muiangalie ni mahali gani mnaweza kuitumia. Lakini pia bodi ya makandarasi kupitia sheria ya Contractors Registration Board na bodi ya mainjinia kupitia Engineers Registration Board ianze kuangalia huu mradi kwa kufuatilia kikamilifu. Consultant chuo cha ardhi, inawezekana nataka mkae kwenye site mlipe variation, simama tu wakuone vizuri. Tumewapa hii kazi ya kuwa consultant ili mumbane contractor, sio muwe part of the contractor. Hakikisha unambana kisawasa wa contractor huyu. Huyu ni kibarua wetu, fedha za Watanzania. Kweli nataka niwaeleze. Kaka, nataka niwaeleze. Huu mradi nitaufuatilia vizuri mimi, alafu mtaona kama hamtatapika, kama kuna hela zozote mlizoziweka. Dar es Salaam oye! Nimeangalia vizuri site. Nimeangalia kila mahali. Bilioni 71 ndugu zangu ni nyingi. Bilioni 71. 71 bilioni. 71 elfu milioni. Kwa sababu nataka niseme wazi, fedha nilizoidhinisha mimi baada ya mgogoro, kwanza kupata huu mradi palikuwa na mgogoro mkubwa, walikuwa wanagombana baadhi ya watendaji including na madiwani, tukaidhinisha bilioni 51. Leo ninaambiwa ni bilioni 71. Kwa hiyo tayari pameshatokea variation. Inawezekana hiyo kazi iliongezwa ni muhimu. Nimeambiwa na waziri kuna daraja. Sasa daraja la kukosti bilioni 21 nitaliangalia na lenyewe nilione hilo daraja. Kwa sababu bahati nzuri kwenye construction industry nimekaa kwa miaka karibu 20. Ninajua, lakini nimeona hili nilizungumze openly ili watendaji waanze kujipanga vizuri. Kwanza for the value of money, lakini pia time. Lakini contractor na maconsultant mwe mnashinda hapa usiku na mchana ili mradi umalizike mwezi wa 11. Kabla baada ya mwezi wa 11 muanze kukatwa liquidation damage, consultant pamoja na contractor, kwa sababu consultant yuko hapa kwa kumwakilisha client. Hiyo ndiyo sheria inavyozungumza. Mheshimiwa Rais, I'm very sorry to be very open. I'm not a crazy man like you, but I think I should tell the people the truth. Dar es Salaam hoye!
Lakini kuliweka jiwe la msingi tutaliweka. Na Mheshimiwa Rais nimemleta hapa, tutaweka jiwe la msingi.
And this particular project of an international bus terminal is an indication of how our peoples can interact with each other and travel freely in the region. And I believe that the SADC region will be the best region across Africa.
Na kituo hiki na mradi huu wa kituo cha mabasi cha kimataifa ni ushahidi tosha wa namna ambavyo watu wetu wanaweza kushirikiana, lakini pia kusafiri kwa uhuru, sio tu baina ya nchi zetu mbili, lakini pia kwa eneo la SADC.
President Magufuli told me yesterday that of every 65 busload, usually 15 or 20 even would be Malawians.
Na Mheshimiwa Rais aliniambia jana katika mabasi yanayosafiri hapa nchini, kati ya watu wanaokuwa kwenye mabasi hao 56, 15 wanakuwa ni watu wa Malawi.
And Malawians love to travel, they love to relate with others. We are the warm heart of Africa.
Na watu wa Malawi wanapenda sana kusafiri na wanapenda kuhusiana na watu wengine popote katika Afrika.
But it's not just the traveling, it is the trading that takes place amongst ourselves.
Lakini sio kusafiri tu, lakini ni biashara ambayo tunafanya miongoni mwetu.
And Tanzania is demonstrating that it's not about aid, it's about trade.
Na ambacho kinasisitizwa ni kwamba cha muhimu zaidi ni biashara, sio misaada.
And the more that we can trade amongst ourselves, the better our peoples will be served with all manner of services and goods.
Na kwa namna ambavyo tutaweza kufanya biashara miongoni mwetu, ndivyo tutakavyoweza kuwahudumia vyema wananchi wetu kwa huduma na bidhaa zote.
Tanzania is leading the way in demonstrating that you can have huge projects like these solely funded by Tanzania shillings.
Na Tanzania inaonyesha njia katika mwelekeo huo kwamba mnaweza kutekeleza mradi mkubwa kama huu kwa kutumia fedha za ndani pekee.